Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Chibu D Chibu D Simba kutoka Mbuga Tandale.
Simba. Yep.
Na leo bwana akaweza kuposti hapa video kwenye Insta story yake zikimuonesha yupo yeye pamoja na mtoto wake Nasibu Junior.
Yep.
Alafu alikuwa anapiga story. Unajua yani ile tunasema kwamba mtoto hata kama hajui kuongea, jitahidi baba.
Uwe
Jitahidi baba, yale maneno, yani ujue nini anamaanisha.
yani wewe ongea ongea tu hata kama hujui ila msapoti.
Msapoti.
Yani ajue kama nimeongea hivi baba naye kajibu hivi. Nimeongea hivi mama naye kajibu hivi. Kwa maana yake kama vile unapiga story japo hata huelewi nini au fresh tu yani.
Kama mtoto naye anakuta hata haelewi baba anachomaanisha.
Naye mwenyewe anamaanisha ni nini lakini kwa mnakuwa mle mle wote.
Baba naye haelewi mtoto anachomaanisha. Unaona sasa, kwa wale ambao tuna watoto tunafahamu situation kama hiyo. Kidogo hapo hivi nampa furaha mtoto. Ndio maana unakuta sometime mzazi ana mtoto amezinda na ana mchekesha fulani, au sio?
Kabisa. Na yeye kila yani hivyo mtoto anacheka hivyo burudani.
Mtoto anacheka, maisha yanaenda. Sasa katika kupiga kwao story Diamond pamoja na mtoto wake huyo ni JC. Hizi video ni kipindi kwa Bongo eh?
Ni kipindi iko Bongo ya.
Okay, ukozi kwa store.
Zipo store tu yani zimetunzwa. Kwa maana yake unaona Mondi kabisa ni mtu mwenye furaha na mtoto wake.
Kwa maana yake mavideo anayo.
Ni ya kutosha sana, ya kutosha.
Alikuwa anatupostia tu leo akijisikia yeye anaposti.
Kwa inawezekana kweli mtoto alikuwa Tanasha anaenda kwenye harakati zake anamwacha na baba. Kapo kwa babako.
Nikaa kwa babako, Tanasha anaenda kushoot huko na wake na Nandy, au sio?
Ya, nenda yuko busy.
Ya sasa katika kupiga kwao story bwana Diamond yule mtoto anasema alafu Diamond anasema kwamba angalia usije ukaleta style za Zlatan kwenye muziki.
Za Zlatan kwenye mziki.
Kwa wale ambao mfahamu Zlatan ni nani huyu?
Huyu mcheza mpira bana anaitwa Ibrahimovic Zlatan mwenyewe ni mcheza mpira, of course waga ni mtu ambaye ana manjonjo sana kwenye mpira na ni mchezaji wa kitambo, lakini mpaka si bado anaendelea kukipiga.
Ana manjonjo.
Yuko vizuri of course. Kwa maana yake usilete ufundi wa Zlatan kwenye mziki.
Kwa kwenye muziki.
Kwa maana yake anamuhisi mtoto wake anakuja kuwa fundi.
Atakuja kuwa mwanamuziki. Alafu sasa atakuwa na manjonjo.
Ataleta njonjo nyingi sana kwenye mziki wake. Kwa hiyo Mondi, huyu mtoto wa kiume alisema mtoto wa kike ndo hataki kuimba, lakini wa kiume apambane.
Lakini mwanaume apambane. Ni sababu anajua muziki sawa una vitu vigumu, lakini mwanaume umeumbwa mateso.
Okay. Kwa maana yake hizo changamoto atazipitia. Kwa hiyo utakuja kuona sasa Mondi kumbe kuna watoto ambao pia watoto wake anatamani waje kuwa wasanii.
Anamuona huyu.
Kuna
Ndio maana hata ka Diamond naandika kaka Nasibu Junior aka kanaanza kusukwa.
Nasib Junior kama babake katengeneza mambo ya kisanii, yani mtoto kimcheki amesuka.
Kwa bado kana kiwa bado kidogo. Sasa unadhania mtoto ambaye unamwandaa kuja kuwa rais wa nchi unaweza kumsuka?
Huwezi kuanza kumsuka wewe, mtu anabidi ananyoa vipara mwanzo mwisho, yani bado mdogo kipara kinini kipara yani.
Yaani kipara Huyu ni mtoto ambaye anaandaliwa kuja kuwa rais.
Kabisa.
Lakini mtoto ambaye anaandaliwa kuja kuwa msanii, manake lazima aishi kisanii kuanzia mtoto.
Toka akiwa bado mdogo.
Hebu tuangalie hapo video ambazo Diamond ameweza kuzipost.
What's good? Say hi. Who's that? Dada. Is that Dada? That's you. No?
E. I.
Ai.
Wow.
Ndugu yangu nao sio kwa jina style za Kizlatan kwenye kuimba.
E. I.
Ai.
I.
Ai.
Kama ambavyo unaziona na kumsikia kwamba anasema anamsihi mtoto wake asije akawa na manjonjo mengi kwenye muziki.
Manjonjo mengi kwenye mziki.
Wataalamu wa mambo kwa vile sisi tunajua kufungua kodi, tunaona kabisa huyu mtoto anaandaliwa kuja kuwa
Yeah. Anaandaliwa kuwa msanii. Au ndo yani wao watoto.
au kwa sababu amefanana, kwa maana yake lazima afanane pia na kazi.
Inaonekana yani anajitahidi Mondi kwa watoto wake wote wale wa kiume wale. Atokipata huyu hata mmoja. Ndio maana tumemwona Dylan amekuja naye akapewa ile keyboard na nini kinanda kile, au anachezea chezea, yani maana yake yani kitu akipende, yani kama akiwa anapiga piga, napenda sana mimi anachezea keyboard nini ile kinanda kile muziki. Mtoto naye hapa tumemwona pia naye aliyetoa paka vifaa vya muziki. Kwa hiyo mimi naamini Diamond inatengenezwa.
Tabia inatengenezwa.
Kwa hiyo anataka kutengeneza mazingira fulani kama muziki una hela. Yeye mwenyewe baba mtu anajua kwamba muziki una hela, ila kutoboa ni kazi, lakini kuwatengenezea njia nzuri watoto wakatoka, basi wanafika naamini kwa maana yake Anajua kama hivi nikikua mimi hata kama muziki nimeacha, watakuwepo wengine ambao wataisimamia.
Kutoboa ni kazi. Alafu mimi ni msanii, kuna record label yuko hapo.
Kwa hiyo inabidi niwatengeneze.
Alafu mimi nitakuwa mimi natoa technique. Kipindi hicho nimeshazeeka.
Naambia bana fanyeni hiki na hiki na hiki, fanye kampuni ya baba ya muziki hapo.
Unasema Australia wanapenda nyimbo hizi na hizi na hizi.
Kwa hiyo tembea na hivi.
Piga hii.
Kwa maana yake inakuwa ni mzee, baba ashakuwa afu anashauri watoto wake. Kwa lazima kuna tunasema kuna mmoja wapo atakuja tokea awe msanii katika watoto wake kwa kufosiwa au kwa kutaka yeye mwenyewe. So anakuambia usilete majonjo kama ya Zlatan kwenye muziki. Kwa hiyo ujue kwamba iwe utake usitake, nimeshaamua wewe unatakiwa wewe msanii na utakuwa msanii. Kwa hiyo lazima kwa njia yoyote utakuwa msanii. Acha tuone ndugu yangu.
Lakini nakuaga ni vizuri sana kwa baba kumwandaa mtoto kuja kuwa na ufahamu wa ile kazi yako.
Kweli.
Kama kuna mtu mmoja hivi alikuwa anamiliki hospitali kubwa sana hizi binafsi, au sio?
Okay. Okay.
Yule jamaa alikuwa na mtoto mmoja ambaye yani ana watoto wengi, lakini kulikuwa na mtoto mmoja ambaye yani yeye alikuwa anapenda art lakini ameng'ang'anizwa mpaka amesoma udaktari.
Sawa sawa. Kwa hiyo yeye kwa anataka asome masomo ya sanaa lakini baba akakataa.
Lakini ameng'ang'anizwa mpaka amesoma udaktari.
Okay.
Na baada ya kumaliza yule mtoto akaja kuisimamia ile hospitali. Mdingi ameshazeeka.
Kwa hiyo yeye atakuwa
Yaani wanakuwepo pale wote, lakini msimamizi mkuu ni kijana wake.
ni kijana wake.
Kwa hiyo kumbe yule mzee alijua kwamba one day mimi nitazeeka, sasa nani atasimamia?
Kwa baadaye hizi na
Kama watoto wote wanataka kuwa wasanii, mwingine anataka kuwa mwanamichezo, mwingine anataka kuwa mwanasheria.
Kwa maanake hamkutani. Yaani unakuta hata kama ukimkabidhi mtu mwingine inakuwa sio kabisa.
Mwanasheria aje asimamie hospitali.
Yaani wapi na wapi ndugu yangu. Kwa hata kwambia mimi baba siwezi nikakaa pale kuona si wagonjwa nini, mimi nataka ni nacheza na ingo yangu. Kwa Mondi akifanya hivyo, kwa mfano mtoto wake hata mmoja akamkabidhi, kwa sababu mimi siamini kwamba hii WCB itaishia hapa.
Kama msanii.
Kwa sababu yeye mwenyewe ana malengo yake, kama ilivyokuwa anasema mwaka kama alikuwa na mpango isingekuwa Corona branch Kenya, maana yake yani anataka ikue zaidi.
Wa kufungua branch Kenya. Kwa watakuwepo watoto.
Watoto watasimamia. Kwa kama akifungua Kenya kule, NJ ipo kule Kenya, atakuwa ndo msimamizi mkuu kule Kenya.
Inawezekana kuta hata inaandaliwa kwako.
Kwa sababu yake kwamba Kenya kukishafungua
Wewe unamwandalia mtoto wako mazingira yote kweli?
bado sasa hivi ndugu yangu. Sasa pesa. Pesa kwanza ndo unajua unaanzia wapi unaishia wapi. Fungulia hata tuition atakuwa anasimamia watoto wadogo wadogo pale.
Nanili huyu hapo nanili kuna status moja hivi niliona jana. Jamaa fulani anasema kwamba dia wanangu popote mlipo. Naona kwamba naona mpango wa kuandalia maisha mazuri unazidi kuwa changamoto sana kwenu, kwangu na kwa baba yenu.
Okay.
Kwa sasa mjiandae kuja kupambana kivyenu.
Kwa maana yake jamaa amepambana, imefikia hatua anaona mbona hali mbona unazidi kuwa mgumu mchakato wa kufanikisha wanangu waishi vizuri.
Anaona mchakato mbona unakuwa mgumu. Kwa ni vizuri sana kutengeneza mazingira ya kesho yako katika wewe na familia yako.
Ya kweli. Kweli.
Ni kitu ambacho hata Diamond mwenyewe hapo ameweza kutusanua, au sio?
Anafai kuwa na mtoto wake.
Endelea kuenjoy hapo na video.